Kwa ufahamu hili ni vibe la mashabiki ambao wametukuka furaha, wana imani na timu yao ya Mashujaa, wana imani vyema kabisa mchezo wa siku ya leo utakuwa ni mchezo ambao wanaamini wanaenda kunyakua pointi tatu nyuma ya mnyama, na miongoni mwa hawa ambao unawaona wana slogan yao. Lakini kabla tujaanza huko, ulimwenguni kote mnakiona hiki kitu, mnajiuliza ki wapi, ki nani, wahusika ni akina nani? Basi leo utaenda kufahamu sanjali kabisa, huu mwitu ni kinini, huu mwitu umetoka wapi na wahusika ni akina nani. Kwa hiyo tuungane na wataalamu. Tafsiri na slogan ya kuleta kitu kama hiki ilikuwa ni nini kwenye uchochezi, kwenye masuala mazima ya kikabumbu? Karibu sana.
Sisi imani yetu sisi watu wa Kigoma toka zamani, asili yetu tukingali toka RTC wakati wa nyuma, sisi asili yetu ndio kama hii hapa. Lazima tufanye vitu kama hivi, ni vitu vya asili. Kwa hiyo sisi lazima tukubali, watu wa nchi wote wakubali matokeo kama hichi chungu cha asili na kimeandaliwa na wazee, ndio maana tunakuja nacho kila siku hapa, na yote hata thubutu kivunje chungu lazima afe,
Lazima afe.
Lazima.
Tafsiri yenu ni nini? Kwa sababu kinaonekana ni kama ng'ombe si ng'ombe, mbogo si mbogo, mnyama mkali, lakini wakati huo kinakuwa kinafuka moshi kwa aina hii. Tafsiri yenu huwa inakuwa ni nini kuchagiza kwenye masuala mazima ya kikabumbu?
Sisi kimasuala Kigamuni, hiyo ni kamati ya ufundi imetungwa na wazee katika mkoa wetu wa Kigoma. Lazima hizi tamaduni zetu, lazima tuingie kikali, na sisi tuna imani hiyo. Ndio maana unapokiona hichi chungu kinakuja uwanjani, lazima tushinde mechi. Mechi tulizokuja na hichi chungu hatukushinda, tulikuwa na migogoro kwenye timu ya Mashujaa, wao wao, sisi kwa sisi. Ndio maana tulikuwa tunafungwa mechi nyingi sana ambako tukataka kuchukua hata daraja. Ila sasa hivi tumejipanga, utaona tulichotokea. Leo Simba hatoki humu, utaona.
Sawa, tawi la Mashujaa Mwandiga lina slogan yake hivi hapo chini. Bro, hii slogan au hii kanuni inamaanisha nini kwenu kama mashabiki?
Sisi hapo tunasema kwetu Mwandiga risasi kwetu ni changamoto, kwa sababu sisi toka awali ya kwanza kipindi hii mechi hizi na ligi zinaanza, tumeanza nao hao Mashujaa toka mwanzo mpaka dakika hii, tumetoka nao tukaenda nao mpaka Mbeya, tukawaambia sisi tuko pamoja, tumetumwa na wazee, tutashabikia. Kwa kama tukaenda mpaka Mbeya, mpaka kule Mbeya tumecheza mpira kule, tumeshinda, tumerudi hapa, ndio mpaka leo unavyotuona bado tupo na Mashujaa. Kwa sisi hili swala tumetumwa na wazee, wamesema wenyewe watoto wetu twendeni, nendeni kwa mkapambane, wala msio na wasiwasi, ushindi kama kawaida. Kwa mambo yote yanafanyika, yote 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 tunayoona haya yanatoka katika huu mzigo ambao uko hapo unauona. Kuna vitu vikubwa sana viko humo, tumetumwa na wazee wetu sote masiala. Ndio maana hicho kitu kiko hapo, kija kama usiki una nia mbaya, hatutaki si lawama.
Ukiwa una nia mbaya utapata kibaya.
Yaani hiyo ni lazima utapata kitu kibaya, kwa sababu hicho kitu hatubahatishi.
Sawa, leo utakuwa ni mtanange hapa ndani, ni kati ya Mashujaa pamoja na Simba Sports Club. Matumaini yenu ni yapi? Kwa sababu mmetamka pointi tatu hapa, unyonge sasa basi.
Unyonge sasa basi ni sahihi kabisa, na pointi tatu ni muhimu kwetu. Kwa sababu tuna kila sababu ya kushinda, kwa sababu nia tunayo na uwezo tunao. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachojivunia ni kuwa nyumbani kwetu na mnyama tayari tumeshamzoea, tunajua jinsi gani ya kumfunga. Kumbe swala zima ni sisi kuja kufanya kile kinachotuleta uwanjani. Naamini pointi tatu kwetu ni muhimu kupitia uongozi na benchi la ufundi pia, kwa pamoja, kwa ushirikiano ni lazima pointi tatu tuondoke nazo.
Sawa, hii ni CRDB Federation Cup. Yaani yeyote anayetokea amefungwa au kumepatikana sare, tunaenda kwenye knockout. Matumaini yenu ni makubwa kwa kiwango gani ukiwa na mshambuliaji Adam Omar Adam, lakini pia una Lusajo, lakini sehemu yao ya nyuma kuna Che Fondoh Malone?
Ni kweli unachokizungumza, ukuta wa Eriko ni ukuta ni mzuri, lakini ni ukuta wa kawaida ambao unafungika. Forward wangu nilionaye Adamu Adamu ni forward ambao ni mzuri sana. Hadi sasa hivi ana goli 7. Kwa hiyo wale mabeki ni mabeki wa kawaida, ni wazuri kweli, lakini ni mabeki ambao wanafungika. Cha msingi ni leo timu ijitume tuweze kupata pointi 3.
Okay, sawa sawa. Mpo nyumbani na mnajisikiaje timu yenu endapo itapoteza siku ya leo, wana mapigo na mwendo Mashujaa?
Kwanza swala la kupoteza ni mchezo wa mpira, lakini sisi matumaini yetu makubwa ni ya ushindi wa mechi ya leo. Hatuto wadharau Simba, tunawaheshimu, ni timu kubwa, ina mafanikio makubwa, lakini na sisi pia ni wakubwa kwa sababu tushawahi kuwatoa pia kwenye Azam Federation, tuliwahi kuwatoa Simba. Kwa hata leo hatuwaogopi, kucheza nao hatuwaogopi. Kwa mechi itakuwa ni nzuri ya ushindani.
Sawa, head to head umemtoa Simba, yeye kwenye ligi amekufunga. Leo pia kuna knockout. Matumaini yenu ni makubwa kwa kiwango gani siku ya leo?
Matumaini yetu ni mazuri tu, yaani tutacheza bila hofu na tutapata ushindi na bila tatizo aina yoyote. Ushindi ni lazima kabisa.
Sawa bana, mimi kwa kufikia hapa sina la ziada. Nilikuwa na mwandamizi hapa Mr. Aneka, hauna la kuzungumza mzee wangu?
Mimi nalo, lakini nachohakikishia Watanzania wote kwamba Mashujaa wasibezi ni timu kubwa na lolote linatokea hapa. Timu ya Simba ni timu ya kawaida, ndio maana wametoka kwenye mashindano huko wamepigwa kama mwizi. Kwa hiyo sisi tunawaangukia hapa kwa lolote, mtajionea wenyewe. Habaki hapa. Ni timu ya kawaida hiyo.